This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Ningependa tu kuleta hili neno ambalo litatuongoza katika maombi, na ninazungumza kwa kifupi kuhusu baraka za kusikia sauti ya Mungu. Hallelujah. The blessing of hearing the voice of God. Ama pia ukipenda baraka ya kuconnect na sauti ya Mungu. Unapoongea kuhusu kusikia sauti ya Mungu, naongea kuhusu kuconnect na sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo una connect na sauti ya Mungu, ni mambo gani ambayo huwa yanatokea, ama ni mambo gani ambayo huambatana na kusikia na kujua sauti ya Mungu? Bwana asifiwe. Na ningependa kwa kwanza kwa kusema ya kwamba lengo moja kubwa sana katika maombi na maombezi, lengo moja kubwa sana ambalo tunafaa kulifuatilia kwa makini katika maombi na maombezi, kando na mambo mengi ambayo tunaweza tukaombea na kando na mambo mengi ambayo tunaweza tukatamani katika maombi, tunahitaji kufuatilia sana sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kile tunahitaji sana katika maisha yetu, ili maisha yetu yabadilike, ili familia zetu zibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ili mapenzi ya Mungu katika maisha yetu yakaweze kuonekana. What we need more than anything else is to connect with the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Muombezi ambaye anajua kuingia mbele za Mungu na kuconnect na sauti ya Mungu ni muombezi ambaye huwa na utofauti. Praise the name of the Lord. Na ningependa tuanze kwa kuangalia kitabu cha Habakkuk chapter 2. Tuangalie kitabu cha Habakkuk chapter 2 na tutaanzia pale mstari wake wa kwanza. Habakkuk chapter 2 and verse number 1. We can begin there. Tusome kitabu cha Habakkuk, tupe na Kiswahili. Habakkuk chapter 2, maana nina Biblia ya Kiingereza hapa, we can have it on Kiswahili on the board from verse number 1. Na maandiko yanasema ya kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Habakkuk, ambaye ukisoma mlango wa kwanza Habakkuk chapter 1 utaona vile ambavyo alikuwa amesumbuka na alikuwa ni kama ana malalamishi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanamtatiza mawazo na alikuwa haelewi afanye nini. Na katika hiyo hali ya kuwaza na kuwa na malalamishi, wakati mwingine kama watu wa Mungu unaweza jipata katika hali ambazo zinakusukuma kulalamika. Bwana asifiwe. Unaweza jipata katika hali ambazo zinakusukuma kuona kama Mungu ni adui yako. Unaweza jipata katika hali ambazo zinakusukuma kuona ni kama Mungu amekuacha. Bwana asifiwe. We all come to that point where you look at your life, unaangalia mambo ambayo yanafanyika na unasikia unasukumwa kabisa kuingia katika majaribu ya kulalamika. Habakkuk alifika hapo. Bwana asifiwe. Na kama hujawahi fika hapo, ubarikiwe sana. Haleluya. Na niseme ya kwamba kama hujafika, tarajia very soon utafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na kuna hali ambazo huwa tunajikuta ndani yake ambazo kabisa kabisa usipochunga utasukumwa na utaingia katika majaribu ya kulalamika ama kuona kama Mungu ako upande wa shetani. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambapo watu huwa wanaona ni kama Mungu ameungana na shetani kuangamiza. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya hali vile ilivyo, kwa sababu ya mambo ambayo yametokea. Kwa hivyo Habakkuk alikuwa na malalamishi mbele za Bwana na alikuwa anaona ni kama Mungu hafanyi kazi yake. Na katika hiyo hali maandiko yanatuambia ya kwamba akafanya uamuzi wa kuenda mbele za Bwana katika maombi.
Akafanya uamuzi wa kusimama katika maombezi ili aweze kusikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba wakati mambo yamekuwa mazito, wakati mambo yamekuwa magumu katika maisha yetu, wakati hali ambazo tunapitia zinatusukuma kuenda katika upande wa kulalamika, wakati unajipata katika hali ambazo zinakusumbua mawazo, kile ambacho unahitaji at that moment ni kukimbilia maombi. Bwana asifiwe sana. Mtu asipojifundisha, ama niseme mtu wa Mungu akijipata katika hali ambayo inamsukuma either kurudi nyuma kiimani ama kulalamika, kwa sababu kuna hali ambazo huwa zinasukuma watu kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi leo ambao walikuwa wanapenda Mungu lakini walijipata wamerudi nyuma, na si kwamba hawakuwa wanapenda Mungu, ni kwa sababu kuna mambo walipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakajipata katika bonde hilo la majaribu ya kurudi nyuma, kuona ni kama Mungu amewaacha, kuona ni kama Mungu hawazingatii tena, kuona ni kama maombi yao hayasikiki. Kwa hivyo kuna wakati ambapo watu hujipata hapo, na kuna watu wengi hata kanisani ambao wameketi kwa viti, lakini kiimani na mioyo yao already wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Already hawana biashara na ibada na mambo ya Mungu. Wako katika nyumba ya Mungu bado, lakini mioyo yao imerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio watu ambao hawaoni furaha katika kuabudu, hawaoni furaha kwa mambo ya Mungu. Hawa ni watu ambao huwa wanapoteza ladha ya wokovu. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu ambaye bado ni kama tu ameokoka, lakini ladha, furaha ya wokovu hakuna, kuna mambo anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu ambaye alikuwa amechangamuka sana na amejitoa kwa mambo ya Mungu, alafu ghafla unaona ni kama amerudi nyuma, unaona ni kama hiyo shauku imepungua, unaona ni kama hiyo zili imepungua, kuna uwezekano kuna majaribu amekutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo amepitia. Na wakati mwingine wapendwa, kuna majaribu ambayo hukawia. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambapo majaribu yanakawia, pengine ulifikiri yatakuja muda mfupi, yanakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo watu huanza kuchoka na kudhoofika, na wanaanza kusikia ni kama sasa hawawezi endelea. Praise the name of the Lord. Leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba nguvu zetu zifanywe upya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. No matter what you are going through, I pray ya kwamba ujazwe nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika hapo. But I wanted to say ya kwamba Habakkuk wakati alijipata katika hiyo hali ya mawazo, alifanya kitu ambacho ni cha maana sana, kuenda mbele za Mungu ili asikie kile ambacho Mungu anasema. Haleluya. Na ndiposa maombi ni mahali pa kusikia vile ambavyo Mungu anasema. Prayer is a platform that God has given us where we get the opportunity to hear and to connect with his voice. Amen. Mahali pa maombi si mahali tu pa kupokea mashamba na kupokea magari. Mahali pa maombi pana lengo la juu zaidi. Mahali pa maombi ni mahali pa kuconnect na sauti ya Mungu. Hallelujah. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, may you connect with the voice of God. Naomba katika jina la Yesu Kristo to connect na sauti ya Mungu. Hallelujah. Amen. Habakkuk alijua ya kwamba mahali ambapo atakutana na sauti ya Mungu ni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya kusumbuka, kuteseka mawazo, pengine kuuliza uliza watu. Kuna watu ambao wameteseka muda mrefu kwa sababu walikaa katika bonde la kuuliza watu badala ya kwenda katika maombi na kuuliza Mungu. I want to say this, that God always has something to say about our situation. Hallelujah. Mungu huwa na kitu ambacho anasema kila wakati kuhusu mambo ambayo tunapitia. Hallelujah. There is always a voice of God in every situation. Lakini sasa shida ni ya kwamba wakati mwingine tunazoea sana vile watu wanasema na vile watu wanaona. Kuna mambo fulani wapendwa ambayo nimekuja kuona ya kwamba hata ukichunguza kwa watu hautapata majibu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo hata ukiuliza uliza watu Hawatakupa ushauri wa kutosha ambao unaweza linganishwa na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho kinahitajika tunapoendelea kuuliza watu ni kujiposition katika maombi, kama vile Habakkuk alijiposition ili aweze kusikia Mungu unasema nini kuhusu hili jambo. Unajua unaweza kuwa na jambo ambalo linakutatiza, umejaribu kutafuta msaada kote, umetafuta ushauri. Mshauri wa kwanza anasema hivi, mshauri wa pili anasema hivi, wa tatu anasema, unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza uliza watu mambo ambayo yanakuhusu na mambo ambayo unapitia, na inawezekana kwa sababu Mungu hajawafunulia watakupa ufunuo ambao haupelekani na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. There are times you may be even more confused when you try to seek help from people. Bwana asifiwe sana. Na haikifika hapo wapendwa, what you need ni kufunga mlango wa watu na kujifungia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kusikia what is God saying. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu anaweza funulia watu wakupe ushauri, lakini kuna wakati mwingine Mungu ni kama huwa anakataa kufunulia watu kile ambacho unataka kujua ili wewe mwenyewe ujipeleke kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo fulani ambayo Mungu hawezi akaambia watu kuhusu maisha yako. Kuna mambo fulani ambayo kwa Mungu ni kama siri aina fulani ambayo hataambia mtu yeyote, atasubiri, atagojea wewe wakati ambapo wewe utafanya uamuzi kama Habakkuk, uingie katika maombi, uanze kumtafuta, hapo ndipo ataanza kumwaga siri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ataanza kukufunulia na kukuambia mambo ambayo haujayasikia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Habakkuk alijua hili jambo, the only place I can get answers is in the presence of God. Mahali ambapo naweza pata majibu ni kwa uwepo wa Bwana. Na tukiangalia pale katika mlango wa kwanza, kile ambacho kilikuwa kinatatiza Habakkuk ni kuona watu wa Mungu vile walikuwa wanaingia katika utumwa, na ni kama Mungu hafanyi kitu. Alikuwa anaangalia vile watu wa Mungu walikuwa wanaingia wanapitia majira ya judgment, na ni kama Mungu hafanyi kitu. Kwa hivyo alikuwa anataka kuelewa kwa nini Mungu ni kama umeachilia watu wako, kwa nini Mungu ni kama watu wako umewapeana kwa hukumu. Kwa hivyo alitatizika sana. Kwa nini Mungu unaruhusu watu wako waibike? Kwa nini Mungu unaruhusu watu wako wapitie yale wanapitia? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika hiyo hali akaenda katika maombi. Glory be to God. Na maandiko yanatuambia kwamba akiwa pale akasema ya kwamba nitakaa hapa hadi nisikie vile ambavyo Mungu anasema. Na akaongeza akasema ya kwamba na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu. Yaani vile ambavyo Kizungu inasema kwamba and what I will answer when I am reproved. Yaani kama nabii, watu wakimuuliza ni nini kinaendelea, atakuwa na jawabu ya kuwapea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambapo familia nzima inaweza pitia mateso na shida hadi kupatikane mtu mmoja ambaye ataenda mbele za Mungu asikie vile Mungu anasema, aletee wengine jawabu. Haleluya. Habakkuk alikuwa anategemewa apeane jawabu, aeleze kile kinaendelea, aambie watu Mungu anasema nini, anataka nini. Kwa hivyo kuna nyakati ambazo Mungu anakuangalia wewe uweze kuingia katika maombi ili usikie sauti yake na ulete jawabu kwa wengine. Praise the name of the Lord. One of the greatest tasks ama burdens za watumishi wa Mungu, wachungaji. Mzigo mmoja kubwa ambao wachungaji huwa wameekelewa. Wacha niseme ni kuwekelewa kwa sababu ni responsibility Mungu amewapea, na ni mzigo ambao huwa wanabeba kila siku bila option. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanasikia kama wataweka chini lakini hawawezi, kwa sababu ni mandate wamepewa, na ni kazi ya kusikia vile Mungu anasema na kuleta sauti ya Mungu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu kigumu wapendwa, ni kusikilia wengine vile Mungu anasema kuwahusu. Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu kizito wapendwa, ni kusikia vile Mungu anasema kuhusu wengine na kuwaletea sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama hauelewi uliza Musa. Musa alienda mahali pa kusikia sauti ya Mungu na Mungu akamwambia vile anataka na wana wa Israeli. Lakini kuenda kwao walikuwa na shida namba 1 ya kumpokea. Bwana asifiwe. Namba 2 walikuwa na shida ya kupokea vile Mungu anasema. Ni kama walikuwa wanataka Mungu akuje yeye mwenyewe awaeleze. It was not easy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuconvince hawa watu karibu milioni Ya kwamba Mungu amesema anakuja kuwatoa Misri. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawa watu wote mahali walikuwa wamejiweka na maisha ambayo walikuwa wameishi kwa miaka mingi, hawangeweza kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli kwa miaka mingi walikuwa chini ya utumwa ya miungu ya Misri. Waliishi katika tamaduni zao, waliishi katika njia zao, walijua madhabahu ya Misri, walijua miungu ya Misri. So for a long time their spiritual senses had been stopped. Ama niseme kwamba hisia zao za kiroho za kujua sauti ya Mungu na kujua vile anataka ni kama zilikuwa zimekufa. Kwa hivyo ilihitajika mtu ambaye bado spiritual senses zake zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kujua vile Mungu anasema. Na ndiposa Musa ili aweze kusikia vile Mungu anasema, lazima kungefanyika kitu, atoke Misri. Bwana asifiwe sana. Atoke katika nchi hiyo ambayo alikuwa amezoea ya kuabudu miungu ya Misri, kwa sababu as long as Moses was still there, he could not hear God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile sasa tu ile njia ambayo alitumia ya kutoka Misri si ile Mungu alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alitumia njia ya kuwa Misri, lakini Mungu akasema all the same, bado makusudi yake yanatimia. Akamtoa Misri, akampeleka kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtoa chini la wingu, chini ya wingu la Misri, chini ya utumwa wa Misri, akamtoa kwa hiyo environment ili aende kando, amtengeneze, amtayarishe, asikie sauti ya Mungu, ajue mapenzi ya Mungu na aletee wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamaliza hapo, sasa aende kwa mfalme, aambie mfalme ya kwamba Mungu anasema. Mfalme anauliza, Mungu mgani huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba kama kuna kitu kizito ni kuambia watu vile Mungu anasema. Kama vile nimesimama hapa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Si umeona hata nyinyi vile mnanitazama? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, amusemi amen. Sasa amunitii moyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yaani ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu nashukuru Mungu kwa neema. Nasema ya kwamba Habakuk kama nabii alikuwa na shida kubwa ya kuenda kufunulia watu vile Mungu anasema. Kwa hivyo akasema wacha nikae nisikie ili nijue nitakavyojibu. Nitakavyojibu watu kuhusu malalamishi haya. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba wakati alikuwa pale, mstari wa pili, wakati alijiposition katika maombi, maandiko yanasema Bwana akanijibu na akasema. That is what I wanted us to see. Bwana akanijibu na akasema. Sikufanya, akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu ya Habakuk yalikuwa yamefichika kwa Mungu kusema kitu. Haleluya. Leo nimekuja nikwambia kwamba majibu ya maisha yako yamefichika kwa Mungu kusema kitu. Haleluya. Mara nyingi majibu ya watu yamefichika kwa Mungu kusema, hata sio kutenda, kusema. Haleluya. Kile Habakuk alihitaji at this point ni kusikia vile Mungu anasema. Kabla Mungu hajafanya kitu, kwanza alihitaji assurance. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihitaji kwanza kujua Mungu anasema nini. Sasa maandiko anasema Mungu akamjibu, akaongea, akamwambia iandike njozi ama maono, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3. Sasa ni Mungu anaongea, anazidi kumzungumzia. Maana njozi hii ama maono haya bado ni ya wakati ulioamriwa. Yaani kile ambacho Mungu alikuwa anamfunulia, anamwambia majira yake bado. Maandiko anasema inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Mungu anamwambia haya maono ninakupea, hii sauti yangu ambayo imekuja kwako haitachelewa. Ndiyo itakaa ni kama inachelewa, lakini itaharakishwa. Anamwambia ya kwamba ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mstari wa 4, Mungu anaendelea, verse 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mungu anaanza kunena maneno ya faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia wenye haki wataishi kwa imani yao. Praise the name of the Lord. There are times all you need is to hear the voice of God. Mungu akwambia ya kwamba hapa utatoboa. Mungu akwambia kwamba hili jambo halitakumaliza. Mungu akwambia kwamba majira bado, tulia, pumzika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo unaweza kuwa unataka yafanyike kesho, lakini Mungu hajaamrisha ya kesho, ni ya miaka 2 ijayo. Kwa hivyo katika hiyo hali ya kusumbuka, Mungu anaweza kuzungumzia, akupe sauti yake na ilete utulivu katika maisha yako. Praise the name of the Lord. So what was happening here? Habakkuk was getting a revelation of what God was saying concerning the situation of his people. Alikuwa anapata ufunuo wa vile Mungu anasema, ama moyo wa Mungu, mawazo ya Mungu kuhusu kile ambacho walikuwa wanapitia, na haya yote yalimsaidia ili kuepuka majaribu ya kuendelea kulalamika. Praise the name of the Lord. So the voice of God is what we need. Inua tu mkono wako mahali ulipo, mwambie Bwana nisaidie kusikia sauti yako. Sema Bwana nisaidie kusikia sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo, leo tunaomba uwezo wa kusikia sauti ya Bwana in the mighty name of Jesus. Kama vile Habakkuk aliingia katika maombi na sauti ya Mungu ikakuja kwake, akaisikia, hata wewe na kuombea katika jina la Yesu, ya kwamba katika maombi yako ya majira haya usikie sauti ya Bwana, usikie vile Bwana anasema katika jina la Yesu. Leo ninaomba masikio yetu ya kiroho yakaweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Leo ninaomba hisia zetu za kiroho zikaweze kufunguliwa, tusikie sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Somebody say amen. So prayer is a platform where we encounter the voice of God. Hallelujah. Maombi ni mahali pa kuencounter sauti ya Mungu. Kuna mambo mawili matatu ambayo ningependa tuangalie ambayo yalifanyika katika maisha ya Habakkuk, ambayo yalitokana na yeye kusikia sauti ya Mungu. Wakati Habakkuk alisikia sauti ya Mungu, nini ambacho kilitokea? Kitu cha kwanza, sauti ya Mungu ilimwepusha na majaribu ya kuenda katika barabara ya kulalamika. The voice of God delivered him from the path of complaining and grumbling. Alikuwa amefika mahali ambapo alikuwa ameanza kulalamika, lakini wakati sauti ya Mungu ilikuja kwake ikamkomboa, akaepuka barabara ya kulalamikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu ya kulalamika humalizwa na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo shetani anakusukuma kulalamika, hata wakati mwingine Maandiko yanatuambia Job wakati alikuwa anapitia shida na taabu, Ayubu, Maandiko yanatuambia kwamba mke wake, na naona ni kama si mke wake, ni kama ni shetani. Shetani kupitia mke wake akamwambia si utukane huyu Mungu mumalizane. Hiyo ni majaribu. Aliambiwa tukana huyu Mungu mumalizane. Bwana Yesu asifiwe sana. It was a very difficult place. Alikuwa katikati ya jiwe na mahali pagumu sana. Akaambiwa na mke wake tukana Mungu. That was a temptation. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ayubu alijua ya kwamba there must be a voice of God. Lazima kuna kitu Mungu anasema kuhusu hii hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameshawishika ndani yake ya kwamba there is something that God has to say. Ingawa hakuwa anajua Mungu anasema nini, lakini alikuwa anajua ya kwamba kuna kitu Mungu anasema. Na akasubiri akasema, sitatukana Mungu, wacha ningojee, wacha nisubiri nisikie Mungu anasema nini. Ndio kama nina makosa nitubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasubiri asikie Mungu anasema nini. Ndio kama kuna dhambi ambayo, kwa sababu ukisoma maandiko utaona ya kwamba Ayubu alikuwa anajua ya kwamba kukiwa na dosari, kukiwa na unajisi, kukiwa na dhambi, hukumu ya Mungu itashuka. Alikuwa anajua hivyo. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba vile alikuwa anafanya yeye mwenyewe, alikuwa anajiangalia kuishi katika njia za Mungu. Na maandiko yanatoa ushuhuda, yanasema ya kwamba Ayubu alimuogopa Mungu. Praise the name of the Lord. Ayubu alikuwa mwenye haki katika enzi zake na katika kizazi chake. Yaani macho ya Mungu akizunguka katika kizazi cha Ayubu, Mungu alimpata Ayubu kama mtu mwenye haki, kama mtu ambaye anamuogopa na anafuata njia zake. Lakini kulikuwa na shida. Maandiko yanatuambia kwamba nyumba yake, watoto wake walikuwa watu wa anasa, walikuwa watoto wa anasa. Kwa hivyo ili kuziba ama kufunga mlango wa hukumu, maandiko yanatuambia kwamba mara kwa mara alikuwa anatoa dhabihu kwa sababu ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kwa mara alikuwa anatoa dhabihu kwa sababu ya nyumba yake, ili kusiwe na kitu kimefanyika ambacho kitaamusha judgment ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Job knew that. Alijua ya kwamba kukiwa na dhambi hukumu inaweza shuka. Alijua dhambi ikipatikana mlango wa shetani utafunguliwa. Kwa hivyo alikuwa anatoa dhabihu mara kwa mara.
But when this thing happened, wakati mateso yalianza kuingia katika nyumba yake, akaanza kupata ripoti, akaambia kwamba mifugo wameanza kufa, akaambia wafanyikazi wameanza kufa, kuna magonjwa, kuna nini, na yeye mwenyewe akagongwa na ugonjwa. Baada ya haya yote, Ayubu alijua there must be something wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua ni nini, kwa sababu kulingana na yeye alikuwa ametoa dhabihu, alikuwa anatolea Mungu sadaka zake, alikuwa anaombea nyumba yake. Praise the name of the Lord. Alikuwa anazingira nyumba yake na huruma za Mungu. Lakini sasa at this point haelewi kunafanyika nini. Mke wake akamwambia, yani baada ya haya yote, vile umejitolea, vile umetoa sadaka, vile umekataa njia za uovu, yani baada ya haya yote bado kuna hukumu. Bwana Yesu asifiwe. But Job was convinced ya kwamba I may not know what is happening, but what I need is to hear God. Mungu anasema nini? Nataka tu nisikie upande wa Mungu. Praise the name of the Lord. Maandiko yanatuambia kwamba marafiki wake wakaja, mmoja akaanza kuongea, kujaribu kumfafanulia kile kinaendelea, kumwelezea kile ambacho kinaendelea. Akasikiza wa kwanza, akahisi sauti ya Mungu haiko hapo. Akasikiza wa pili, akasikia hapana, hakuna sauti ya Mungu. Yaani Job alikuwa anasumbuka tu asikie Mungu anasema nini. Praise the name of the Lord. Ndipo sasa kuna mahali maandiko yanatuambia kwamba Ayubu alitamani sana, akauliza, ni nani atakaye nichukua vile nilivyo, anipeleke kwa huyu Mungu tuongee, aniambie shida iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu alijua kwamba hawezi pelekwa moja kwa moja kwa Mungu, alikuwa akaanza kuuliza, ni nani atakaye nitetea? Ni nani ambaye atasimama kati yangu? Yaani Mungu asimame upande huu na mimi upande huu, na kusimame mtu katikati ambaye atatupatanisha, ili kama kuna shida Mungu aniambie to solve na tuondoke hapo. So what Job was seeking after is the voice of God. Hallelujah. Wakati unaona kuna mapigo fulani, wakati unaona nyumba fulani na mapigo fulani, kunahitajika mtu ambaye atachunguza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu either utapata ya kwamba kuna mlango ulifunguliwa wa dhambi ambao ulileta mateso. Either utapata ya kwamba kuna kitu ambacho hakijafuatiliwa. Kwa hivyo there is always a voice of God in every situation. Praise the name of the Lord. Lakini majaribu makubwa wapendwa, ni katika hiyo hali ya kusumbuka na mateso, ni kusukumwa katika barabara ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli kwa sababu ya kutoelewa maombi, maandiko yanatuambia kwamba waliishi katika maisha ya kulalamika. Praise the name of the Lord. Waliishi katika maisha ya malalamishi kila wakati. Yaani kila wakati walikuwa wanainua malalamishi kinyume ya mtumishi wa Mungu Musa na Mungu. Tusome katika Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 10 and verse number 10. 1 Corinthians chapter 10 and verse number 10. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya kuishi maisha haya ya kulalamika mbele za Mungu, maandiko yanasema kwamba waliangamia. Neno la Bwana linasema ya kwamba wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakauawa na mharibifu. Hili ni andiko ambalo limeandikwa katika Agano Jipya. Maandiko yanasema ya kwamba hata leo kama kuna kitu ambacho kinachukiza Mungu ni malalamishi. Bwana asifiwe. Na malalamishi hayaanzi na wewe kunena na kinywa chako. Malalamishi yanaweza anza kule ndani. Bwana asifiwe sana. Malalamishi yanaweza anza ndani ya moyo wako, wakati unaanza kuangalia maisha yako, mambo vile yanafanyika, na unaanza kuhesabia Mungu makosa. Wakati unaangalia maisha yako vile yanaendelea, unaanza kuhesabia Mungu uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Complaining does not begin from our mouth, it begins inside our hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa maandiko yanatuambia kwamba Mungu huchunguza hadi mioyo ya watu, kujua fikira zao, kujua mawazo yaliyo ndani yao. Kwa hivyo wapendwa, maombi hutusaidia ili tusikie vile Mungu anasema, tuepuke barabara ya kulalamika. Praise the name of the Lord. Barabara ya kulalamika ni barabara ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Barabara ya kulalamika, maandiko yanasema ni barabara ya kifo, ni barabara ya uharibifu. Kwa hivyo wana wa Israeli, sababu moja kubwa sana ambayo ilifanya wasifike kwa nchi ya ahadi ni kwa sababu ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho kinaweza katiza mtu safari yake, kama kuna kitu ambacho kinaweza katiza mtu wa Mungu safari ya kwenda katika makusudi ya Mungu, neema ikatike, akwame, ni kulalamika. May God deliver us from complaining katika jina la Yesu. Hallelujah. Wapendwa, njia moja ambayo Mungu tuhurumia na anatuepusha na barabara ya kulalamika ni kwa kutufunulia sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaponena na maisha yako, anapokufunulia mapenzi yake, anapokufunulia kile ambacho kinahitajika, anapokufunulia kile ambacho kinaendelea, God can give you a revelation about your situation, na hiyo ufunuo inakuepusha na barabara ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati ambapo unahesabia Mungu makosa na hana makosa, wapendwa. Mungu hana makosa. Praise the name of the Lord. Mungu hachelewi na hakawii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unahesabia Mungu makosa na ni shetani amekuvuruga. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa unahesabia Mungu makosa na ni majira hayajafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao waombezi ambao walifika mahali ambapo walihesabia Mungu makosa, wakahesabia Mungu uovu, wakahesabia Mungu kuacha. Lakini kile ambacho hawakuelewa ni ya kwamba Mungu hakuwa na shida. Na wapendwa, Mungu hanaga uovu na makosa. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema kwamba yeye ni mkamilifu siku zote, nyakati zote, hana dosari, hana dhambi. Haleluya. Mungu akiweka ahadi, upande wake anakuwaga amemaanisha kutimiza. Kwa hivyo wakati Mungu ameweka ahadi na kuna maagano na mtu, na hayo maagano ni kama hayatimii, mara nyingi angalia upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho kinahitajika ni kuangalia upande wa mwanadamu, kwa sababu Mungu upande wake anakuwa mwaminifu na amemaanisha. So hivyo kwa wakati mwingine Mungu anaweza ingia katika maagano na wewe, but what many times happens is that we fail on our part. But what do we do? We complain. Na tunahesabia Mungu makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza nena unabii, achilia prophetic word ya kile ambacho atatenda na kile ambacho anataka kutimiza. Na katika hiyo neno la unabii kuna maagizo ya watu ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu amenena ndani ya hiyo unabii ambayo inahitaji kufuatiliwa. Watu wasipofuata, unabii unaweza kawia muda mrefu. Praise the Lord. So I'm saying ya kwamba there are times that we are the problem. Hatufuatilii, hatujafuata maagizo ya Bwana ili jambo hilo litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambapo ni sisi tumelemewa, tumeshindwa kuingia katika sehemu ambayo Mungu anataka. Kuna wakati ambapo ni sisi tumelemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli, nini ilikuwa shida yao? Walishindwa tu kumfuata Mungu akiwa amenyamaza. Walishindwa kufuata Mungu wakiwa wametulia. Yaani iliwashinda kabisa. Bwana asifiwe. Mungu akatumana kwao, hao watu siwaambie watulie. Yaani siwezi kuwa niliwatoa Misri na mapigo makubwa waangamie jangwani. Waambie watulie, waambie wanifuate kwa imani, lakini wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Walishindwa kuvumilia, walishindwa kunyamaza, walishindwa kufuata Mungu wakiwa wametulia. Wakaanza kulalamika, wakaanza kuinua hasira, wakahesabia Mungu makosa na maovu. Na maandiko yanasema kwa sababu ya hiyo wakauawa na wakaharibiwa. May God help us in Jesus' mighty name. Hallelujah. Mimi naomba Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna wakati huruma za Mungu mpendwa zinakuja kwako, kwa Mungu kukufunulia na kukuongelesha ili akuepushe na barabara ya kulalamika. Ukiona Mungu anakuongelesha sana, anakuzungumzia, anatuma hata watu wakuambie mapenzi yake, kuna barabara ameona umeanza kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ambayo umeanza kutembelea. Kuna dada moja ambaye alikuwa anapitia wakati mgumu sana, na maisha yake alikuwa ameingia katika cycle ya mazito mengi, na mambo yalikuwa mabaya upande wa familia, ndoa yake ikavunjika, pesa zikaisha. Kwa hivyo maisha yakakuwa mazito, na dada ameokoka. Na wakati huo akapata nafasi, kuna kibarua alipata mahali, na wakati aliona kibarua mambo hayakubadilika kabisa, kwa sababu bado alijipata yuko katika shida. Kuna mambo fulani ambayo wapendwa ni ya kiroho. Kuna shida ambazo ni za kiroho ambazo hazisuluhishwi na kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu leo kuna watu ambao wameandikwa katika ofisi kubwa kubwa, lakini wana shida za kiroho ambazo zimewafuata katika ofisi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dosari za kiroho, kuna vita za kiroho ambazo zimewafuata hata Amerika. Kuna watu ambao wamepanda ndege wakaenda nchi za nje wakifikiri sasa wamefaulu, wamefanikiwa, kumbe madhabahu ambayo imepigana na wao inawafuata huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna shida ambazo wapendwa hazisuluhishwi na kuhama, hazisuluhishwi na kuongeza pesa. Kuna shida zinasuluhishwa kiroho peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo fulani ambayo yasipotibiwa kiroho hayatakoma. Bwana asifiwe. Kuna shida ambazo zisiposhughulikiwa kiroho hazitaisha.
Wana wa Israeli shida yao haikuwa kwamba walikuwa wachache Misri. Shida yao ni ya kwamba madhabahu ya Misri ilikuwa imewakamata hivi. Bwana asifiwe. Shida ya wana wa Israeli si kwamba hawangejipigania, si kwamba hawangeitana wakusanyike na wawe na ile inaitwa rebellion ama yani kukataa utumwa wa Misri. Si kwamba hawangejipanga, si kwamba hawakuwa na viongozi. Soma maandiko vizuri, walikuwa na viongozi hata wakiwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazee walikuwa wanawaongoza, but the problem of Israel in Egypt, their challenge was spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ambazo zilikuwa zinafanya kazi nyuma ya Farao na majeshi yake. Haleluya. Ndiposa nilisoma neno la Mungu nikashangaa. Maandiko yanasema ya kwamba wakati walikuwa wanapitia mateso, maandiko yanasema Farao ambaye aliwatesa, mfalme ambaye aliwanyanyasa, maandiko yanasema kwamba aliaga. Ukisoma Exodus chapter 2 from verse 26 hapo, maandiko yanasema kwamba mfalme ambaye alikuwa anawanyanyasa akafanya nini? Akaaga. Sasa nikafikiri yule alikuwa anawanyanyasa si ameaga, si amezikwa, si shida zao sasa zinafaa ziishe? Bwana Yesu asifiwe sana. Si sasa wanafaa wafunguliwe watoke kwa utumwa? Kumbe maandiko yanasema hata waliendelea kulia zaidi, kwa sababu aliyekuwa akiwanyanyasa si Farao, kuna miungu ilikuwa inafanya kazi nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mfalme kufa, shida zao bado zilikuwa zinawaandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shida yao haikuwa mfalme, shida yao ilikuwa miungu ambayo ilikuwa imewanasa. Praise the name of the Lord. Maybe walishangilia, pengine walitana sherehe kusema ya kwamba mfalme ameangamia. Oh, haleluya. Pengine walitana wakasema mfalme ameaga, aliyetunyanyasa ameondoka, lakini hawakujua anaye wanyanyasa ni kutumiwa anatumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuondoka bado shida zilikuwa. And that is why even in our nation na katika mataifa, shida ya taifa ikiwa ya kiroho, hata kubadilishwe viongozi, shida itabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna shida ambazo zinahitaji kushughulikiwa kiroho peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni madhabahu ambayo imenasa maeneo na imeshika watu, imeshika mali, imeshika familia, hata tujaribu kuleta zinaitwa nini hizi? Hata tulete viongozi wa aina yote, hata tulete hizi zinaitwa parties, zianzishwe 20, 100, hata tubadilishe party, tubadilishe viongozi, yani hata tufanye nini in the physical, if the community and the area is not delivered spiritually, the problem will still continue. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna viongozi wa siasa ambao hukalia viti vya siasa wakiwa wamemaanisha vyema, wakiwa wamemaanisha kusaidia watu, wakiwa wamemaanisha kutoka kwa mioyo yao ya kwamba wataingia pale wasaidia watu, lakini baada ya kukalia hicho kiti wana realize ya kwamba hiki kiti kina wenyewe. Baada ya kukalia kiti wana realize ya kwamba kile wamebaki nacho ni title, lakini mamlaka si wao wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili taifa ambalo tunalo wapendwa la Kenya, si kwamba Mungu hajainua viongozi wazuri. There are good leaders that have taken positions. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viongozi wazuri, hata wengine watu wa Mungu. Wengine walikuwa wazee wa kanisa, Mungu akawaita akawaambia wachana na hii kazi, tuende unisaidie pale. Wakaingia katika viti hivyo, lakini baada ya kufika wana realize ya kwamba kiti si kiti tu. Wana realize ya kwamba kuitwa majina hayo makubwa sio mwisho wa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi huanza wakati miungu imeangushwa, wakati madhabahu yameangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. You can ask some of them ambao unawajua pengine watu wazuri, lakini wakikalia hizo viti. Juzi tulikuwa mahali kwa sherehe fulani, na kawaida wanasiasa saizi wanazunguka sana, wanatembea kila mahali. Kuna mwanasiasa mmoja alisimama akasema kabisa kabisa tunahitaji maombi, na akasema wachungaji mtuombee sana kwa sababu hizi viti tunatafuta. Huyu ni mtu ndugu ameokoka na amekuwa katika utawala miaka ya kitambo, miaka ya zamani. Sasa ni kama saizi pengine atafuti viti, lakini amekuwa katika viti vya utawala, na akaitwa aongee kwa niaba ya wanasiasa wale wengine walikuwa pale. Akasema wachungaji tunahitaji maombi. Huyu ni mtu ambaye amekuwa katika siasa miaka mingi. Akasema ya kwamba hizi viti zina mambo. Bwana asifiwe. Hizi viti zina ushawishi mwingine wa kiroho.
Hizi viti zina nguvu zingine. Kwa sababu hata yeye wakati aliingia akiwa mtu wa Mungu wa kanisa, akiwa mzee wa kanisa. Lakini baada ya kukalia hizo viti alikuwa anasema hajui nini huwa inafanyika. Yaani kuna nguvu zinakubadilisha. Si wewe unabadilika, nguvu zinakubadilisha. Yaani there is a force, there are powers that influence them to change them. Bwana Yesu asifiwe. Anakalia kiti akiwa na nia nzuri. Baada ya miezi kadhaa mawazo yake yananaswa. Ndiposa maandiko yanasema tuombee viongozi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujawanyoshea vidole, maandiko yanasema tuwaombee. Kwa sababu kuna wengine wana nia nzuri, lakini hiyo nia imefinyiliwa. Hayo mawazo walio nayo ya maendeleo yanafinyiliwa na nguvu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanafinyiliwa. Wanasiasa watakwambia kwamba ukianza kutafuta hizi viti ama ukishaingia, kuna watu fulani wanakutafutaga, wanakuambia sisi ndio kusema huku, na kama utaendelea lazima ucooperate. Bwana asifiwe. Unaambiwa lazima ucooperate. Hapo ndipo mtu anagutuka, ana realize ya kwamba kiti si kiti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli shida yao haikuwa Farao, hapana, ni miungu. Ndiposa wakati Mungu alishuka Misri, wakati Mungu alishuka, maandiko yanatuambia kwamba hakushughulikia Farao peke yake, hapana. Maandiko yanasema ya kwamba alishuka akahukumu miungu ya nchi. Praise the name of the Lord. Kuna miungu ambayo lazima ingeshughulikiwa. Kuna miungu ambayo lazima Mungu angedeal nayo ili wana wa Israeli watoke. Ukisoma maandiko utaona ya kwamba ugumu ambao Farao alikuwa nao si ugumu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ugumu wa kawaida. Kuna nguvu zilikuwa nyuma yake. Yaani anaona mapigo, anaona shida, lakini bado anasema hamuendi. Ai. Bwana asifiwe. Nchi imeharibika, economy imeharibika, lakini mtu bado anafungua macho anasema hamuendi. Yaani kuna nguvu zilikuwa zinafanya kazi nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Because common sense, yani mtu ambaye hata hajaenda shule, kuna vitu unaweza angalia uone hapa kimeumana. Unaambia hawa ndio watu ambao wanafanya tupigwe hivi, unawaachilia wanaenda. Lakini kwa sababu kuna nguvu zilikuwa zinafanya kazi nyuma yake, alikuwa anashindwa kukubali. Anaambia Musa, nimekubali, niombee tu Mungu aondoe mapigo haya na mimi nitaachilia watu hawa. Musa anaomba, yani Farao anaonyesha nia nzuri. Musa anaomba, Mungu anaondoa mapigo. Baada ya Musa kuondoka, mfalme anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. That was not normal. There were spiritual forces. Wakati maandiko yanasema kwamba Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mzito, kwa sababu kuna watu huchanganyikiwa. Inamaanisha kwamba Mungu alimwachilia aendelee kufanya na madhabahu. Yaani Mungu alimwachanisha kwa mikono ya madhabahu ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anapoingilia kati, kwa sababu anaweza kuguza moyo wa mtu. Mungu alikataa kuguza moyo wake. Alimwachilia kwa sababu Farao alikuwa amejipeana kwa miungu ya Misri. Kwa hivyo Mungu hakuintervene, alimwachilia aendelee na uovu na ubaya wa miungu hiyo, ili sasa hasira ya Mungu ijae. Praise the name of the Lord. So what am I saying? Nasema hivi ya kwamba kuna mambo mengine ukiangalia unaweza lalamika na useme Mungu amekuacha, but behind the situation there are spiritual forces. Bwana Yesu asifiwe. So when we hear the voice of God, unaposikia sauti ya Mungu na Mungu anakufunulia, anakuonyesha, anakuambia vita iko hapa, anakuambia adui ndiye huyu. Sauti ya Mungu huja kwetu ili kuexpose yule mwovu shetani, ili kuexpose kazi zake, ili kuexpose njia zake. Oh, praise the name of the Lord. Kwa maneno hayo ambayo nimetaja machache, ningependa tuingie katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu umekuja katika maombi. Hapa ndipo sauti ya Mungu inapatikana katika jina la Yesu. Naomba tusimame kila mmoja wetu tunapoingia katika maombi in the mighty name of Jesus. Kwanza kabisa anza kwa kushukuru Mungu kwa sababu ya neema ya maombi in the mighty name of Jesus. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya baraka hii ya maombi in the name of Jesus. Oh, mwambie Bwana nakushukuru kwa kunifunulia siri ya maombi in the mighty name of Jesus. Kuna wengi wanateseka, wanasumbuka kwa sababu hawajui siri ya kuomba, lakini wewe Mungu amekufunulia, amekusaidia. Inua sauti yako, shukuru Bwana kwa sababu ya kukufunulia siri ya maombi na maombezi in the Mighty name of Jesus. Habakuka kama hangejua siri ya kwenda kuomba angelalamika na angeangamia, lakini kwa sababu alijua kuna siri katika maombezi, alijua kuna siri katika uwepo wa Bwana, alikimbia pale. Oh, mwambie Bwana asante, umenifunulia siri ya maombi in the mighty name of Jesus. Oh Father, we thank you, we give you glory. Oh yes, shukuru Bwana kwa neema ya maombi na maombezi in the name of Jesus. Oh yes, ya kwamba kupitia maombi na maombezi tunaweza connect na sauti ya Bwana in the name of Jesus. Rikalabazaya, rikalabazaya, rikalabazaya. In the mighty name of Jesus. Oh, mwambie Bwana na kushukuru kwa sauti yako. Asante Bwana kwa sauti yako. In the name of Jesus. Oh yes. Rikalabazaya. Oh yes. Father, we thank you for your voice. In the name of Jesus. Asante Bwana kwa sauti yako majira haya. In the name of Jesus. Oh ndio Bwana, tunakuinua, tunakutukuza. Rikalamazaya, rikalamayanda. Oh Bwana, sauti yako ndio msaada wetu. In the name of Jesus. Oh, mwambie Bwana, sauti yako ndio msaada wangu. Your voice is my helper. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wapendwa, sauti ya Bwana ndio ukombozi wetu. In the name of Jesus. Sauti ya Bwana ndio uponyaji wa maisha yetu na familia zetu na nchi yetu. In the name of Jesus. Sauti ya Bwana. Oh yes, the voice of God is a solution. In the mighty name of Jesus. Ratamayanda, rekalamazaya, rekalamayanda. Oh Bwana, tunakutukuza kwa sauti yako. In the name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana kwa baraka ya sauti yako. In the mighty name of Jesus. Rekalamashatalaba. In the mighty name of Jesus. Kama vile tumesema ni ya kwamba sauti ya Bwana huja kutuepusha na barabara ya kulalamika. Sauti ya Bwana inapokuja huwa inatuepusha na majaribu ya kulalamika mbele za Bwana. Maandiko yanasema wana wa Israeli jangwani walilalamika, na maandiko yanasema kifo kikaja, hukumu ya Mungu ikashuka, wakaangamia jangwani. Leo tuko mbele za Bwana in the mighty name of Jesus. Tunamwambia Bwana atusamehe katika jina la Yesu. Kama kuna mahali ambapo tumelalamika, wacha tumwambie Bwana atusamehe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, siku ya leo niko mbele zako katika jina la Yesu. Oh Bwana, nisamehe kama nimelalamika. Eh Bwana, nisamehe kama nimenungunika katika maisha yangu. Eh Bwana, nisamehe in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye unachunguza mioyo na mawazo, eh Bwana, siku ya leo utuchunguze, utuchunguze Bwana in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nahisi ya kwamba kuna wengine wetu ambao you have been at that point kabisa kabisa, umekuwa katika hiyo hali ya kulalamika, umejipata katika majaribu, umesukumwa sana, umefika mahali ambapo hauoni furaha ya wokovu tena, hauoni raha ya wokovu tena. Mwambie Bwana nisamehe katika jina la Yesu. Oh, mwambie Bwana nisamehe in the name of Jesus. Oh, pengine umehesabia Mungu makosa, pengine umehesabia Mungu uovu, tunamwambia Bwana atusamehe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pengine tumelalamika katika mioyo na mawazo yetu, tunamwambia Bwana forgive us Lord, forgive us Lord in the name of Jesus. Where we have complained, kwa jina la Yesu. Pengine kuna mambo ambayo umeona kama yamekawia sana, ukavunjika moyo, ukayatupilia mbali, ukakasirika. Oh, mwambie Bwana leo ninatubu in the mighty name of Jesus. Naomba kusamehewa, naomba kusamehewa, naomba kusamehewa in the mighty name of Jesus. Ratabashatalabayanda rekalabayanda in the mighty name of Jesus. Rekalabashatalaba rekalamazaya.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.